Sisi wapendwa tuna nini? Shida. Halo? Amini kwa habari ya ushindi. Ushawahi kuona washabiki wa mpira wewe?
Yes, Daddy.
Ushawahi kuwaona eh?
Yes.
Eh?
Yes.
Yaani wakisajili tu wachezaji hawa wazuri, utasikia hey, mwaka huu tunafunga sana.
wawili Yes.
Tutashinda sana. Hawajacheza mechi.
Yes.
Hawajafanya nini?
Mechi.
Wamesajili tu wachezaji hawa Wawili.
wawili.
Mwaka huu tutafunga, mwaka huu tutashinda.
Yes.
Mwaka huu tutachukua kombe. Ukiambiwa kwa nini? Tumemsajili fulani. Si kama unanielewa eh?
Yes, Daddy.
Tumemsajili
fulani.
Unaona? Si kama unanielewa.
Yes.
Wanaanza kushangilia ushindi kabla hawajafunga magoli 6.
Eh?
Wanaanza kushangilia kabla. Si kama unanielewa.
Oh yes.
Unasikia wameanza kushangilia. Kwa nini wanashangilia? Eti wamesajili
wachezaji.
Sasa simsubiri aingie uwanjani tuone.
Eh.
Simsubiri tuone hiyo mechi. Sababu waswahili wanasema mpira unadunda, hawataki kusubiri. Wanachojua wamesajili mchezaji mpya, wanachojua watashinda.
Oh yes, Daddy.
Unasikiliza?
Yes.
Wewe Mkristo unashindwaje imani na mshabiki wa mpira? Mwambie jirani yako, unashindwaje imani na mshabiki wa mpira?
Unashindwaje imani na mshabiki wa mpira?
Rudia tena. Huyo aliyemsajili akiamka anaumwa. Siku ya mechi akaamka anaumwa. Eh? Halo.
Hello.
Haya, siku ya mechi imefika. Morrison mguu umeteguka. Inakuwaje?
Eh?
Eh? Siku ya mechi imefika. Haya, Chama katenguka mguu. Inakuwaje hiyo mechi?
Eh?
Na mmeamini mmeshasajili. Hawawazi hicho, wanachowaza wao. Tutashinda, tumesajili, tutashinda.
Yes, Daddy.
Mwambie jirani yako, wewe unashindwaje imani na shabiki wa mpira wewe?
Unashindaje imani na shabiki wa mpira wewe?
Biblia inasema kwa damu ya Yesu sisi, hebu sema mimi nimeshinda.
Mimi Nimeshinda.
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 Kwa hiyo damu tu, kwa hiyo damu tu, kila eneo la maisha yako nataka ujitambue kwamba umeshinda.
Oh yes.
Kila tukio litakalotokea kwenye maisha yako useme kwa damu nilishashinda. Kila adui atakayesimama mbele yako useme kwa damu nilishakushinda. Kila vita atakayesimama mbele yako useme kwa damu nilishakushinda.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Amen. Hali ambako ushindi wako uliko.
Oh yes.
Ushindi wako uko kwenye damu. Mwambie jirani yako, ushindi wangu uko kwenye damu.
Ushindi wangu upo kwenye damu.
Amen.
Amen.
Na ushindi wa timu uko kwenye kusajili vizuri, si ndio?
Yes.
Na ushindi wako kwenye nini?
Kwenye damu.
Kwenye damu. Wakishasajili vizuri wanaanza kutamba. Mwaka huu makombe yote Wewe.
yetu.
Halo.
Hello.
Unashindwaje kutamba wewe na damu ya Yesu inayokupa ushindi?
Yes.
Unastaje kutangaza? Maandiko yanasema walimshinda kwa damu na kwa ushuhuda wa kinywa chao. Ule ushuhuda wa kinywa ni matangazo yako.
Oh yes, Daddy.
Mwambie jirani yako, unatangaza nini?
Unatangaza nini?
Unasikiliza? Unatangaza nini? Halo?
Hello?
Ni kitu gani unakitangaza? Tangaza kwa hii damu. Halo?
Hello?
Nitashinda kwa hii damu, si nitakuwa maskini. Nitashinda umaskini kwa damu ya Yesu. Nitashinda kuonewa kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Nitashinda ya magonjwa kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Nitashinda ya majaribu kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Wakamshinda kwa damu na kwa ushuhuda wa kinywa chao.
Chao.
Sio kwa damu tu, na kwa ushuhuda wa kinywa Chao.
vyao.
Walipoiona damu, vinywa vyao vilisema nini? Hapo ndo kuna ushindi.
Yes.
Mwambie jirani yako, hapo ndo kuna ushindi.
Hapo ndipo kuna ushindi.
Unapotoka kwenye hii madhabahu mchana wa leo, umekunywa damu mbichi ya Yesu.
Oh yes, Daddy. Oh yes.
Umekunywa damu mbichi ya nani?
Yes.
Umekunywa damu mbichi ya Yesu. Damu yenye nguvu. Damu inayonena.
Oh yes.
Damu inayofungua.
Oh yes.
Damu inayobadilisha historia ya watu.
Oh yes.
Damu inayoleta uhai.
Oh yes, Daddy.
Umekunywa damu. Wewe sio wa kawaida. Una nguvu ambayo haiingiliki. Hebu sema natoka hapa na nguvu ambayo haiingiliki.
Natoka hapa na nguvu ambayo haiingiliki.
Si kama unanielewa eh? Na nguvu ambayo haifanyi nini?
Yes, Daddy. Haingiliki.
Haingiliki, haingiliki. Hata angekuja mbabe wa aina gani, hata angekuwa mbabe. Hebu sema hata akisimama mbabe wa aina gani,
Hata akisimama mbabe wa aina gani, Hawezi kushindana na damu.
hawezi kushindana na damu.
Rudia tena, sema hawezi kushindana na damu.
Hawezi kushindana na damu.
Hata angekuwa komando wa aina gani, hawezi kushindana na damu.
Angekuwa komando aina gani? Hawezi kushindana na damu.
Maana mwenye hiyo damu amepita makomando wote, amepita mashujaa wote.
Maana mwenyewe damu amepita makomando wote, Amepita mashujaa wote.
Hakuna shujaa aliyekufa akafufuka.
Hakuna shujaa aliyekufa akafufuka.
Ni peke yake aliyetuachia damu kwenye madhabahu, ndiye aliyekufa akakaa ardhini siku tatu. Ni nani aliyetoka isipokuwa ni Yesu? Ni nani aliyeshinda mauti isipokuwa ni Yesu?
Ni Yesu tu.
Wababe wote mauti ndio kiboko yao. Halo? Wababe wote mauti ndio nini? Kiboko yao.
Kiboko yao.
Wewe utakoroma duniani, utakoroma, utatisha watu. Kiboko yako ni mauti, ni mwisho wako. Unasikiliza eh?
Yes.
Lakini mauti kwa Yesu iligonga mwamba. Iligonga ikarudi.
Yes.
Iligonga ifanya nini?
Ikarudi.
Ikasema huyu hapana. Huyu ni tishio. Halo?
Halo?
Una damu ya aliyeshinda mauti na kifo. Kwa hiyo hakuna mbabe atakayesimama juu yako. Ataangamizwa kwa nguvu ya damu ya mbabe ambaye ni Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Hebu sema ataangamizwa kwa nguvu ya damu
Ataangamizwa kwa nguvu ya damu Ya mbabe ambaye ni Yesu.
ya mbabe ambaye ni Yesu. Amen. Amen. Unasikiliza eh?
Yesterday.
Hebu sema ataangamizwa kwa nguvu ya damu.
Ataangamizwa kwa nguvu ya damu.
Unanisikiliza eh?